Tuna kichwa kinachosema Destiny Fulfillment by Fire. Destiny Fulfillment by Fire. Utimilifu wa hatima kwa moto. Tuangalie kile kitabu cha Obadia. Obadia sura ya kwanza. Obadia sura ya kwanza mstari wa 17 hadi mstari wa 18. Obadia sura ya kwanza, mtu wa Mungu,
Obadia 1:17.
inasemaje?
Bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka,
Katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka,
nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao.
na utakuwa mtakatifu. Nyumba ya Yakobo itamiliki milki zao.
Na nyumba ya Yakobo itakuwa moto,
Nyumba ya Yakobo itakuwa ni moto,
na nyumba ya Yusufu itakuwa mwali wa moto,
nyumba ya Yusufu itakuwa ni miali ya moto,
na nyumba ya Esau itakuwa mabua makali.
nyumba ya Esau itakuwa ni mabua.
Nao watawaka kati yao
Lao watawaka, nyumba ya Yakobo na nyumba ya Yusufu itawaka katikati yao
na kuwateketeza, wala hatasalia mtu awaye yote katika nyumba ya Esau,
na kuwateketeza, wala hata salia mtu yeyote katika nyumba ya Esau.
kwa kuwa Bwana asema.
Kwa Bwana asema, Bwana kwa sifa. Ukiona kwenye Bible jina Esau huwa linazungumzia kuhusu tatizo la nyuma. Ukiona Esau kwenye Bible huwa inazungumzia kuhusu tatizo la nyuma la Esau ambaye Bible inamtaja ni yule Esau ambaye aliyemfanya Yakobo akawa mkimbizi, akaenda kuishi utumwani. Lakini wakati pia Yakobo anarudi akiwa amebarikiwa, Biblia inasema ya kwamba alichukua mali zake akawa amempa kaka yake Esau, maana aliogopa ya kwamba atauawa kutokana na namna walivyoachana. Lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Obadia ambacho tumekisoma, imesema hivi mstari wa 17 ya kwamba katika mlima Sayuni patakuwepo na ukombozi, katika mlima Sayuni patakuwepo na utakatifu. Namba 3, katika mlima Sayuni patakuwepo na kumiliki milki zao. Kuna vitu vitatu ambavyo vimetajwa. Jambo la kwanza litakalotokea juu ya nyumba ya Sayuni, katika mlima Sayuni, la kwanza ni ukombozi, namba 2 utakatifu, namba 3 kumiliki milki zao. Hivi vitu vitatu vinapokuwa juu yako, huwa umefikia hatima yako. Ili kwamba uweze kufikia hatima yako, lazima hivi vitu vitatu viwe juu yako. Namba 1, ukombozi. Namba 2, utakatifu juu yako. Namba 3, umiliki milki zako. Unapokuwa na vitu vitatu, tayari unakuwa umefikia hatima yako. Lakini mstari wa 18 unasema hivi, hauwezi ukamiliki miliki yako hadi pale ambapo, 18 inasema hivi, la nyumba ya Yakobo itakuwa ni moto, la nyumba ya Yusufu itakuwa ni miali ya moto, ili kwamba uweze kufikia baadhi ya vitu ambavyo unavyotaka kuvifikia, lazima uwe fire. Kwa Biblia inasema ili kwamba Yakobo pamoja na Yusufu waweze kufikia hatima zao, lazima namba 1 wawe ni moto, wawe ni fire, wawe ni moto. Na kabla sijaendelea, uko mahali hapa wewe umepoa, nimekuja kukutangazia utondoke kwenye hii ibada ukiwa Ni fire. Nyumba yako itakuwa ni fire. Watoto wako watakuwa ni moto. Utakuwa moto kwenye kambi ya mteso wako. Utakuwa moto kwenye kambi ya wachawi. Utakuwa ni moto kwenye kambi ya mizimu ya kwenu. Utakuwa ni moto mtaani kwenu. Kila mahali utakuwa ni fire. Na Biblia imesema ya kwamba na nyumba ya Esau itakuwa ni mapua, nayo moto utawateketeza. I've come to speak of your life. Nimekuja kuongea juu yako ya kwamba ili kwamba uweze kumiliki vitu vingine, lazima fire, uwe moto na usiwe baridi. Naongea na kanisa la Ram Jumapili ya leo, laana iliyopoa leo tunakuambukiza moto, laana iliyopoa kiroho leo tunakuambukiza moto, laana iliyochezewa na wachawi, laana iliyochezewa na waganga, laana iliyochezewa na mizimu ukoo, leo ni moto, fire, fire, fire. Sema fire, sema tena fire, sema fire, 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 moto, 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 rakatarakarata, reshakataya, rekashakataraka, rayashakatarakarata, karashkatarawa, rayashakataraka, microsakatarabia, lekrashakatarakarata. My God, my Father, my God, my Father. Hey, Bible imesema hivi, katika nyumba, katika mlima Sayuni, of which ni wewe. Number one, kitu ambacho natakiwa kuonekana juu yako ni ukombozi. Deliverance kwenye kila eneo, ukombozi, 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 deliverance, deliverance, deliverance. Number two, utakatifu. Number three, kumiliki miliki zako. Umiliki bali usimilikiwe. Umiliki vitu, umiliki nchi, umiliki ardhi, umiliki kile unachotaka kuwa kwenye maisha yako. Lakini Bwana imesema ya kwamba hauwezi ukamiliki mpaka umekuwa fire. La si wewe tu, Bwana imesema na Yusufu, maana Yusufu ni mtoto Yakobo. Kwa hivyo wewe unakuwa fire, mtoto wako anakuwa fire, mume wako anakuwa fire. Ay. Shetani hana bahati kwenye nyumba, lazima ondoke tu. Hakuna cha uchawi wala uganga, hakuna cha ulozi kwenye nyumba, maana kila mmoja ni fire. Hakuna kulogwa shuleni, maana wanapojaribu kumgusa mwanao, fire ina react juu yao, moto unawaka juu yao. Nimekuja kukuambukiza moto kwenye Jumapili ya leo, nimekuja kuambukiza moto nyumba yako ikawa ni moto, watoto wakawa ni fire, mume wako ni fire, mkeo fire, wewe fire. Yarata larataya yeke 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 saratarara. Weka mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu nashusha moto. Sema kwa jina la Yesu nashusha moto. Kila mchawi Jumapili ya leo ni mapua, wakanga ni mapua, walozi ni mapua, majini ni mapua. Sema fire, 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 moto, moto, moto. Ratarataya, karashakaya karata, ratalaratarata, yakarakataya sana, roshakarakataragaya, larasheketekerekea, kashakarata, pashaka. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. In Jesus' name. Kaa kidogo. Sikiliza wapendwa, kusudi la Mungu ni kwamba kila mmoja wetu ulioko mahali hapa uweze kufikia hatima yako. Kusudi la Mungu juu yako Ni kwamba kila mtu aweze kufikia hatima yake. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 90:14 inasema kwamba Bwana unishibishe mapema, Bwana unifikishe kwenye hatima yangu mapema. Sio kwamba ufikie hatima yako ukiwa umechoka, lakini ufikie hatima yako mapema. Biblia inasema Ibrahimu alikaa nyumbani kwa baba yake mpaka akatimiza miaka 75 Mungu alipomtoa. Imagine baba la miaka 75 bado linadoea nyumbani kwa baba yake Mzee Tera, limekaa, lina watoto, lina wajukuu, amekaa mpaka Mungu alipomtoa akaenda kufikia hatima yake. Lakini alitoka akiwa na miaka 75. Lakini pia Biblia inasema hivi, Yusufu akiwa na miaka 30, exactly 30, akafikia hatima yake ya kuwa waziri mkuu. Imagine kijana wa miaka 30 lakini waziri mkuu. Maana ile ndoto aliyoiota inakuja kutimia akiwa na miaka michache. Ayayaya. Yesu mwenyewe anafikia hatima yake akiwa na miaka 12. Asangalia na wake Zaburi anasema hivi, Bwana unishibishe, unifikishe kwenye hatima yangu. Pangali asubuhi, pangali mapema, nimekuja kuomba na wewe. Uko mahali hapa, kuna mahali unakwenda, utafika asubuhi katika jina la Yesu. Utafikia hatima yako mapema katika jina la Yesu. Utafikia hatima yako mapema katika jina la Yesu. Sikiliza pendwa, nisikilize pendwa, sikiliza vizuri. Ukiwa mzee, ukiwa katika umri wa uzee, ni nyakati ambazo unatakiwa kustarehe, sio nyakati za kuingiza stress kichwani. Ukiwa na miaka imekwenda, umezeeka, ni wakati mwanangu unatakiwa ukae ustarehe, sio miaka ya kuingiza stress kichwani. Ukiona mtu namna hiyo, sio kwamba wazee umri umekwenda, lakini anaishi maisha ya kubangaiza, usidhani amependa ya kwamba we hivyo. Hajapenda ya kwamba afikia umri wa uzee la hana chochote, hajajenga, hajui atakulaje, tena sio kulaje. Ukiona wengi wao wanafikia umri fulani, badala tamka maneno baraka kwa watoto wao, wanatamka laana kwa watoto wao. Ni jukumu lako kumlea mzazi. Unatakiwa ujipange mapema ili ufikie hatima yako. Kwa wengi unakuta unatamka laana, unatamka laana, tamka laana, tamka. Yaani wao kutamka laana ni jambo la kawaida sana. Ukiona mtu namna hiyo, ina maana kwamba kuna mahali, kuna nguvu fulani ilimzuia asiweze kufikia hatima yake. There is power, kuna nguvu ilimzuia huyo baba. Kama wewe mfano una maono, una ndoto, kuna vitu unataka kuvifikia lakini unashindwa kuvifikia. Ina maana kuna nguvu inakuzuia, inapambana na wewe, haitaki kukuachia. Kama Mungu alitumia nguvu kubwa kumchomoa Ibrahimu kutoka kwa baba yake, maana kuna power zilikuwa zinamzuia. Uko mahali hapa, iwe ni nguvu ya upande wa baba yako, iwe ni nguvu ya upande wa mama yako, iwe ni nguvu upande wa mahali ulipoolewa au upande wa mahali ulipooa, tunasimama nasema kwenye madhabahu nikitangaza juu yako ya kwamba hiyo nguvu inakuzuia usifikie hatima yako, hiyo nguvu ianguke katika jina la Yesu. Hiyo nguvu ianguke katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sauti yako nibariki, sema katika jina la Yesu. Tena zaidi, sema katika jina la Yesu. Natangaza nguvu yoyote upande wa baba yangu, Upande wa mama, upande wa mahali ninapoishi, upande wa mahali nilipooa, mahali nilipoolewa, linatangaza nguvu yoyote inayonizuia lisifikie hatima yangu, latangaza hiyo nguvu, anguka, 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 anguka. Araseka rela sakatalakratea sara sakataya lekro sakatalakratea marosha la ratakratea sara sakatalakratea shamarakatea. Hey. Hey. Sidhani mzee unayemwona hana mbele hana nyuma, mjini amekaa. Usidhani amependa. Pamoja alikuja hapa akawa anashuhudia hapa. Mchungaji mmoja ambaye alikuja hapa hivi karibuni, nikamtambulisha na mzee kule kwetu. Yule mzee akianza kukushuhudia mpaka machozi yanamtoka. Lakini kuna nguvu inamzuia. Nguvu kubwa inamzuia. Shona mpaka umezeka. Unahamia kwa kijana wako, yani huna mahali popote mpaka unahamia kwa kijana wako, unaenda kukaa. Na una mikono, una miguu, una akili timamu, wewe sio mlemavu. Kuna nguvu inayokupinga usifikie hatima yako. Kwa mara mwisho nataka tuweke mikono yako juu. Weka tu mikono yako juu. Weka tu mikono yako juu. Inua tu mikono juu. Utakapokuwa unashusha hiyo mikono, ndivyo nguvu inavyoanguka. Nguvu ya upande wa baba yako itaanguka. Nguvu ya upande wa mama yako itaanguka. Nguvu ya mahali ulipolewa na kuoa itaanguka. Mahali unapokaa hiyo nguvu itaanguka. Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
E Bwana, ndiye unayenifundisha namna kufanya vita.
Wewe unayenifunza
Sema e Bwana, ndiye unayenifundisha namna kufanya vita.
wewe unayenifundisha namna ya kufanya
Nimeinua mikono yangu juu, naiweka juu, ninapoishusha nguvu ya baba yangu inayonipinga, nguvu ya mama yangu inayonipinga, nguvu ya mahali nilipoolewa, nilipooa inayonipinga, nguvu ya mahali ninapoishi inayonipinga, by power, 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 by power.
naiweka ninapoishusha nguvu ya baba yangu inayonipinga, nguvu ya mama yangu inayonipinga, nguvu ya mahali nilipoolewa, nilipooa, inapopinga, nguvu ya mahali ninapoishi inayonipinga, power, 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 power,
Anguka, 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 anguka,
Anguka, anguka, anguka, anguka, anguka, anguka, anguka, anguka, anguka, anguka, anguka, anguka, anguka, anguka, anguka, anguka, anguka, anguka, anguka, anguka, anguka, anguka, anguka, anguka, anguka, anguka, anguka. Kwa jina la Yesu, anguka, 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 anguka. Nguvu inayonipinga natangaza anguko lake. Anguka, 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 anguka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu inayonipinga nasema anguka, nasema anguka, nasema anguka, nasema anguka. Naiangusha hiyo nguvu inayonipinga upande niliozaliwa, upande niliolewa, upande ninapoishi, upande nilikozaliwa. Nasema anguka, nasema anguka, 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 anguka.
Nini maana ya hatima? Nini maana ya hatima? Hatima ni kuwa kichwa cha mahali unapoishi au mahali unapofanya kazi. Ni kuwa kichwa ya mahali ulipo. Nini maana ya hatima? Hatima ni kuishi au kufikia kusudi la kimungu juu ya maisha yako. Kile ambacho mbingu za mbingu Mungu alichopanga juu yako, kila kitu kinatimia juu yako. Unapokifikia, ina maana umefikia hatima yako. Hatima ni nini? Hatima ni kuishi maisha tangu ulipozaliwa mpaka leo. Haujaishi maisha yaliyopindishwa na shetani. Hujaishi maisha ambayo shetani ameyapindisha. Kama maisha yako yamepindishwa, ina kwamba umefika kwenye hatima yako. Maana wengi wanashindwa kufika mara baada ya shetani kupindisha maisha yao tangu mwanzo wanapozaliwa. Kwa maana hiyo si kama mpaka hapo kwa Bwana, hapana. Kuna baadhi ambayo shetani anadili nao tangu walipozaliwa au tangu ukiwa tumboni, shetani anaanza kudili na wewe, kukupotosha usifikie kusudi la Bwana. Lakini unapokuwa umekaza kuielea hatima yako, kuna eneo unatakiwa kulishughulikia, na hilo eneo linaitwa siku mbaya au siku ya uovu. Unapokuwa unaielea hatima yako, kuna eneo unatakiwa kulishughulikia ipasavyo, inaitwa siku ya ubaya au siku ya uovu. Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Mhubiri 12 ule mstari wa kwanza, inasema siku ya ubaya. Yeremia 17:17 inasema siku ya uovu. Mithali 16 mstari wa 4 inasema siku ya ubaya. Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 16 inasema siku ya uovu. Waefeso sura ya 5 6 mstari wa 13 Biblia inasema kuhusu siku ya uovu. Siku ya uovu. La nini maana siku ya uovu? Hii ni siku ambayo shetani anakuwa amekusudia mabaya juu yako ya kuweza kukukatisha tamaa ya mahali unapokwenda. Adui anakuwa amejipanga, anapanga siku ya kuja kukushambulia, kukuvunja moyo, kukukatisha tamaa, uache kile ulichokuwa unakiendea. Kama Mungu amekupangia, mfano kama mie Bwana ananipanga ya kwamba nitakuwa mtumishi, kwa kabla sijafikia hapa, kuna mengi nilikutana na nyuma ambayo shetani alikaa alitaka kunikatisha tamaa. Liache kabisa safari, lakatumia mpaka na watu wangu wa karibu sana, yote akatumia mpaka baba yangu mzazi kunikatisha tamaa, kuniambia achana na wokovu, achana na mambo ya kuhubiri hubiri, angalia kaka zako jinsi wanavyopambana na masomo, achana na hii biashara, baadaye ukubali utakuja kukutana na haya mambo, achana nayo. Kwa hivyo unakutana na upinzani kwa lengo la kukuvunja moyo ili usiweze kufikia hatima yako. Siku ambayo ni ipo upendo, hii ni siku ambayo wakati umejiandaa kwa ajili ya kusherekea, badala ya sherehe inakuja kilio, badala ucheke yanakuja majonzi. Ni sawa na mama ambaye yuko leba na baba amekaa huko nje, amekaa hapo nje, Anasubiri mtoto atoke leba, atoke na chumba cha wazazi ili aweze kumwona mwanaye. Badala mtoto kutoka leba, unatoka msiba. Maana amejiandaa kwa ajili ya kupokea jambo la furaha, anashangaa anakutana na jambo la majonzi. Hii ndiyo siku ya ubaya ambayo shetani amekuwa amepanga, ameprogram vizuri. Wakati unasubiri kusherekea, ghafla msiba unaingia, hela zinakuja. Wakati mama sasa umefurahi kwamba sasa tumeteseka kama familia, tumeteseka sana, Mungu ametufungulia mlango, pesa zimekuja, sasa naona kilio kinaondoka ndani ya hii nyumba. Wakati unasubiria, ghafla Baba Mungu shetani anageuza moyo wake, ile pesa na divert ile pesa ilielekea kwenye mambo mengine ya kukulisha kama mama. Huu ndio mpango wa shetani ya siku ya ubaya. Siku ubaya, pendwa, ni siku ambayo inaacha kumbukumbu mbaya kwenye maisha yako. Hata wewe mwenyewe tangu ulipozaliwa mpaka hapo ulipofika, kuna siku unaikumbuka kule nyuma, jambo ambalo liliwahi kukutokea. Unapokuwa umekaa na wenzako, unapo story, unaambia sikilizeni, mwaka fulani kuna jambo fulani liliwahi kunitokea. Maana lile jambo linaacha kumbukumbu mbaya juu ya maisha yako. Hiyo inaitwa ni siku ya ubaya. Bali kinaacha kwako alama mbaya, haiacha alama ya ushuhuda, lakini alama mbaya katika safari yako ya kuelekea kwenye hatima yako. Lazima upambane na siku mbaya ambayo shetani amepanga juu yako kwa ajili ya kukatisha tamaa. Hilo unaloliendea unavunja moyo. Kama labda una ndoto za kufungua biashara kubwa, unaambiwa hii biashara hailipi. Hii biashara kuku unataka kuanzisha, hii biashara hailipi, achana na hii biashara. Au unashangaa umenunua kuku vifaranga, umeweka hapo labda 400, unashangaa labda 300, 200 vimekufa vyote. Lavunjika moyo. Nasema hii biashara yenyewe pia kuku hii unaona kama ilipi. Lakini kuna watu wanatoka kwenye hiyo biashara. Biashara unaifanya wewe, kuna baadhi ya watu wametoka kwenye hiyo biashara. Lakini shetani anakukatisha tamaa, anakuonyesha uwezi. Hiyo biashara hautafika mbali, itakufa. Lipepo linataka likuvunje moyo, usiweze kufikia ndoto zako. Mahali ulipopanga ufike, unavunjika moyo. Lakini Jumapili hii la kila mwaka, kila mmoja wetu, adui huwa amepanga siku ya ubaya, sawa na siku ambayo shemeji yangu alipitia juzi ya kukutana na ajali. Alikuwa anashuhudia baada ya pale, anasema shemeji, sikiliza, mimi nilikuwa kwenye kozi fupi, na kama ingebainika kwamba nimepata ajali na kwamba hii kozi yote hiyo alikuwa actually ilikuwa ni siku moja kabla ndio wamalize hiyo kozi. Ambia kama ingebainika na mkuu wa chuo, ina maana kwamba hii kozi nzima ingefutiliwa mbali, tungerudia tena hii kozi mwaka ujao. Uone shetani jinsi alivyokusudia baya. Na pale wangetaitiwa wao ndio waliosababisha ajali. Ajali ingepimwa, ingeingizwa kwenye matatizo mengine. Ameingia gharama, ametumia kama bilioni 2 kutengeneza gari irudi katika hali yake. Lakini adui alikuwa amepanga kitu kibaya juu yake. Hii inaitwa ni siku ya ubaya ambayo shetani ameipanga. Amepanga mkosi mbele yako, amepanga jambo baya mbele yako. Nataka tufyetue hii siku ambayo inaitwa ni siku ya ubaya mbele za macho yako. So watu na binti, imefika siku ya harusi, binti amejiandaa psychologically ya kwamba anaolewa, ameenda salon kila mahali, ameingia kwenye ukumbi, kijana anatokomea. Kile ni siku ya ubaya kwa ajili ya kumuumiza, kwa ajili ya kumjeruhi.
Mikono yako juu. Sema katika jina la Yesu. Roho yake, sema tena katika jina la Yesu. Natangaza kama Bwana ishivyo.
Kama Bwana aishivyo.
Sema kwa moto na kwa nguvu za Bwana.
Kwa moto na kwa nguvu za Bwana.
Ninatangaza siku ya ubaya, siku ya ubaya iliyoandaliwa mbele ya maisha yangu, hii siku nimeiteka, hii siku nimeiteka, hii siku naiteka, naiteka hii siku, siku ya ubaya, naiteka, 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 naiteka kwa jina la Yesu, naiteka.
Ninatangaza siku ya ubaya, siku ya ubaya iliyoandaliwa mbele ya maisha yangu, hii siku naiteka, hii siku naiteka, hii siku naiteka, naiteka hii siku, siku ya ubaya, naiteka, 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 naiteka kwa jina la Yesu, Naiteka.
Sharagadekaragatalakarate. Simama hapo ulipo. Naona umekaa sana. Simama hapo ulipo. Magaratagaragade saragadosa megade karagadosa ratalagradosa hayazorata sandala buratagade legadaga sokatalagratea maya sorakata. Na mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Siku ya ubaya iliyoandaliwa kwa ajili yangu, siku ya ubaya iliyoandaliwa kwa ajili ya kunikatisha tamaa, kunivunja moyo, kuniliza, natangaza hiyo siku imetekwa, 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 naiteka, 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 naiteka. Hiyo roho, huo mpango, huo mtego, natangaza watoto wangu wameukwepa, watoto wangu wameukwepa, watoto wangu wameikwepa hiyo siku. Mume wangu, mke wangu wameikwepa hiyo siku ya ubaya. Kila roho, kila ajali iliandaliwa nailipua, nailipua, nailipua. Piga, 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 tembea, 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 zunguka, zunguka, tembea, tembea, tembea.
Piga, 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 kila ubaya, kila ubaya, kila ubaya, na ulipua, kila ubaya, kila ubaya,
Raya, tara, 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 lesara, tara, tara, tara.
ubaya mbele yangu, kila mtego ninaulipua, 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 ninaulipua mitego yote walioitega mbele yangu, mitego yote walioweka mbele yangu, kila ubaya uliotegwa mbele yangu, kila uharibifu uliotegwa mbele yangu, hiyo siku ninaiteka, naiteka, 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 ninalipua mabaya yote, ninalipua uharibifu wote, ninalipua mitego yao, ninalipua hila zao, ninalipua mipango yao, ninalipua kila mauti, ninalipua kila ajali, ninalipua kila hasara, ninalipua kila uchungu, ninalipua kila maumivu yaliyopangwa mbele yangu.
Fire. Fire.
Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, washa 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 moto juu ya hii siku, washa moto juu ya hii siku, hii siku ya ubaya, washa moto, washa moto, ubaya wao teketee, ubaya wao uangamie, ubaya wao ulipuke. Fire, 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 washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, lipua, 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 fire, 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 moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Ubaya ni moto, ubaya ni moto, ubaya ni moto, uharibifu ni moto, hiyo hila ni moto, hiyo mipango ni moto. Naita moto, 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 naita moto. Pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Ubaya wao ni moto, uharibifu wao ni moto, hila zao ni moto, mipango yao ni moto. Naita moto, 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 moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Siku ya ubaya leo, naita moto, naita moto, naita moto juu ya ubaya wao, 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 naita moto, naita moto kwa jina la Yesu ni moto, kwa jina la Yesu ni moto.
Fire! Moto Yesu Kristo, lipua mtego wao, piga ya mapepo yaliyotegeshwa siku hiyo, ili ulizwe, ili uitiwe, piga, lipua, haribu ya siku, mipango hiyo, yaka yaka yaka, peleka moto, peleka moto, peleka mbele yako, fire, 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 pita juu yao, pita juu yao. Leo ni watu wanaomba, tembea, piga, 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 raka, kayakarata, rakatana, rakataya, rakata, rakatata, tatatata, tatatata, ratatata, tatatata, ta, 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 Yerusalemu, piga moto Yesu Kristo, fire. Shika mwenzako mkono. Tuko vitani, tuko vitani, tuko vitani, tuko vitani, tuko vitani. Ribo zalaratakrate makarakatalaratakrate. Tuko vitani, tuko vitani. Lepro zakatalakrate zakatalapa. My Father, my Father, my Father, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, rapapasokoratale lekadagarosa ratalaba mekayazalakrate zokatalakratezo paraso brahando. Wakati tunaomba, tumishi tuko napita na kuwasaidia kwenye maombi, mtu mmoja mmoja, tumishi ataendelea kuwasaidia. Kilichopangwa mbele yako watakilipua. Nguvu inakupinga upande wa baba yako, upande wa mama yako, kila nguvu inakuzuia ilipokea na kukuachia. Funga macho, funga macho, funga macho, funga macho, tunapoingia kwenye maombi. Sema katika jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Linapoanza kuomba, kuomba, linabeba silaha zote za kimungu, linabeba silaha za kimungu, linazama, linatembea kwenye ulimwengu wa roho mpaka nyumbani lilipozaliwa, mpaka mahali lilipotoka. Hiyo nguvu ambayo inanizuia, linatangaza moto Yesu, moto Yesu, langusha mapepo, langusha majini, kila roho ondoka, ondoka, ondoka. Omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa. Sakarakataya, lerasakatarakratea, marasakatakarata, moto na damu Yesu Kristo, la pa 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 pa, rakatakatata, piga hiyo roho, lipua hiyo roho, piga hiyo roho, lipua hiyo roho, kwa nguvu ya pamoja, tikisa mikono yake, angusha miungu ya kwao, angusha majini ya kwao, angusha nguvu inapinga, piga lipua hiyo roho, piga lipua hiyo roho, piga lipua hiyo roho, peleka moto kwao, peleka moto kwao, peleka moto.
Nataka muombe. Mshike mikono, usijiombee. Nataka muombe. Kila mmoja nataka uzame, uwe tayari kwa ajili ya kufunguliwa. Jiachie mbele za Bwana. Jiachie mbele za Bwana. Unapoomba jiachie. Jiachie nguvu inakupinga. Mwanangu, unaweza kaa hivyo mpaka ukazeeka, kumbe kuna nguvu inakupinga. Jiachie. Kuwa tayari kufunguliwa, kuwa tayari kufunguliwa. Sema kwa jina la Yesu, nimewekwa mbele yako kama masihi wa Bwana, kama mpaka mafuta wa Bwana, nimesimama mbele yako nikiamuru juu yako kila nguvu za giza zinazokutesa, kila siku za giza zinazokutesa, siku ya ubaya iliyoandaliwa juu yako, ninasimama kama nabii wa Bwana, ninasimama kama nabii wa Bwana, ninaharibu hiyo siku ya kila nguvu ya kutesa. Toka, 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 toka. Fire! Moto Yesu Kristo. Rasa ratala masekete. Karasa karatala. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Weka mkono juu yake. Weka kwenye kichwa chake. Weka mkono juu yake. Sema kwa jina la Yesu. Weka mkono juu ya kichwa chake. Sema tena kwa jina la Yesu. Imeandikwa, tutaweka mikono juu ya wagonjwa, tutaweka mikono juu ya wote walio chini ya nira, nira za giza, nira za kichawi, nira za kiganga, juu ya kila mtu ambaye shetani anatumia remote zake, anatumia kamera kulimuka maisha yake, kufuatilia maisha yake. Kwa mkono huu, kwa mkono huu, kwa mkono huu, naachilia moto juu yako. Kila pando asilolipanda Baba mbinguni, naamuru ling'oke. Kila teso juu yako naamuru ng'oka. Ewe roho ya giza, roho ya magonjwa, toka, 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 toka. Maumivu ya kichwa, toka. Maumivu ya tumbo, toka. Mateso juu yako, toka, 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 toka. Sema achia, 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 achia. Toka, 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 toka. Fire! Ita moto. Mara ya kwanza, sema fire. Mara pili, fire. Mara ya tatu, fire. Mara ya nne, moto. Mara ya tano, moto. Mara ya sita, fire. Mara ya saba, fire. Shabababababababa. In Jesus' name. Inua mikono yako sasa juu. Punga mikono yako juu, weka juu. Sema niko huru. Nimefunguliwa. Nimepona. Nimepona. Nimefunguliwa. Nitafika kwenye hatima yangu. Sina wa kunizuia. Sina cha kunizuia. Sina cha kunizuia. Siku mbaya imeharibika. Siku ya ubaya imeharibika juu yangu. Katika jina la Yesu Kristo. In Jesus' name. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Jinsi ulivyosimama, nataka ushike mbegu yako. Wale ambao wangependa kupanda mbegu zenu, nataka mshike mbegu zenu, nikutamkie neno la baraka. Kutamkie neno la baraka.
Niombee hatima yako, taka nikaiombee hatima yako, taka niombee mwisho wako. Kwa hiyo ambao unaipanda mbegu, taka niombee mwisho wako, taka niombee mwisho wako, taka niombee mwisho wako, taka niombee mwisho wako. Hilo nalo litatimia, hilo nalo litatimia, hilo nalo litatimia, hilo nalo litatimia, hilo nalo litatimia. Huna wa kukuzuia, hiyo ndoto itatimia. Huna wa kuipinga, hiyo ndoto itatimia. Hiyo ndoto itatimia juu yako. Hicho ambacho unachotaka kuwa kitakuwa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya moto mwana kondoo, naomba kwa ajili ya mtu mmoja mmoja ambaye anapanda mbegu yake Jumapili hii, naombea